Siku bwana, nilikuwa nina vibe la kutoka kwao, nilikuwa niko mimi, Diamond, kuna huyu JayWillz pamoja na yule producer yule anaitwa nani yule?
It's the kids, baby.
Yes. Nikawambia wazee, it's the time. I think I'm going. Yule JayWillz yule akasema,
Anywhere you go, I follow you.
Nikamwambia it's okay. Nikamuuliza pia Diamond, vipi unabaki or you will follow me? Diamond naye akasema,
Anywhere you go, I follow you.
Nikawambia twendeni basi. Tukatoka tukaenda kiwanja. Kufika kiwanja tu pale, Diamond akamdaka mdada mmoja pale, kaongea naye, kaongea naye. Alivyorudi sisi tukamuuliza, Diamond yule ni nani? Diamond akasema,
My vanilla violate you.
Tukasema oh, Vanilla. Kale ka JayWillz kumjua tu jina, kakamfuata moja kwa moja pale kwa confidence sana, afu akamwambia,
Me, I want touch your body now.
Yule dada akasema excuse me. Kakamwambia,
Anything that you want, girl, I give.
Yule dada akasema I don't want anything from you. Ka JayWillz kakamwambia,
Anywhere that you want, girl, we fly.
Yule dada akasema hey. Kajamaa kakamjibu
Everything that I have, I go give.
huku kamemwekea mkono kiunoni. Yule dada akakapiga kofi. Kakarudi mpaka pale tulipokuwa. Tukakauliza vipi? Kakasema, Nikamwambia ambulance ya nini wakati umepigwa tu kofi?
Put me for ambulance.
Sasa yule dada akaondoka, akawa anahama meza. Sasa ile tembea yake kutoka meza moja kwenda nyingine, bwana alikuwa anatingisha. Kwa hiyo mimi na Diamond sasa tukawa tumebaki tu mm, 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 mm. Ndo ile sasa kwenye hii nyimbo mnaisikia. Ile ilikuwa ni miguno yangu mimi na Diamond. Kwa hiyo yule dada kufika kwenye ile meza ile, Diamond naye akamfuata. Kufika pale akamwambia,
Me, I want touch your body now.
Yule dada akasema tena excuse me. Diamond akamwambia,
Me, I want hold your body now.
Akiwa ameshamshika kiuno. Yule dada akamtia kofi Diamond. Diamond akaondoka pale akawa anarudi sasa huku anaguna. Nikamwambia huyu dada inakuwaje sasa anakuja kiwanja afu anakuwa mkali hadi anapiga watu makofi? Mtishie hata polisi. Ndo Diamond akamwambia,
Them go go police for your matter. Oh, oh.
Yule dada akasonya alafu akaondoka. Ikaja bili pale. Imefika bili, nikamwambia Diamond, bili hii hapa. Diamond mara oh bwana mimi nina hela kwenye simu kwa kama vipi wewe lipa. Nikamwambia sawa sasa nilipe mimi alafu
Takutumia visentio.
Nikasema sawa haina shida. Sasa muda wa kuondoka tumetoka. Nikasema huyu jamaa kwa kuwa ana hela kwenye simu acha nitumie tu hapa hapa kabisa afu ndo tuondoke. Kwa nikamwambia kaka, hebu naomba unipe ile hela sasa. Akaniambia,
Natamani nikupe la sina.
Nikasema hauna vipi? Kaka wewe si umesema mwenyewe utanitumia hiyo hela. Hebu sitaki utani, hela yangu utanitumia lini? Akajibu,
Kishina safi bet.
Nikasema hapo sawa, na mimi nakuombea ushinde ili unipe hela yangu. Yule JayWillz kumbe amwamini Diamond. Kusikia tu mimi nimeacha kudai pale, akaanza naye kuguna. Nikamgeukia S2kizzy naye anacheka. Nikajua hapa hii hela nimeshapigwa hii. Lakini nikamwambia S2kizzy, kaka, hivi tukio hili tu hauwezi ukatengenezea biti sawa tukafanya ngoma kuhusiana na hili tukio kwa sababu ni story fulani hivi interesting. Sana sana mimi nimependa hii miguno tulikuwa tunaipiga hii ya mm, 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 mm. Nikamuuliza Diamond, wewe unaionaje? Akasema,
See they sing like melody.
Nikasema sweet melodies. Basi nilikuwa nina kaglass kangu pale bado kalikuwa kana soda, nikapiga zangu pafu. Kupiga pafu mbona kama kuna ladha ya pombe. Nikauliza jamani, nani kanimixia pombe humu? Nikatupa ile glasi. Ile story ikaishia pale. Sasa nakuja kustuka, nakuja kushangaa Diamond katoa EP, sipo kwenye ile ngoma. Wakati mimi nilikuwa nina plans kubwa. Mnazisikia hizo mm, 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 mm. Sasa zile mimi nilikuwa sitaki ziishie pale. Sawa, mimi nilikuwa nataka pia nimshirikishe humo ndani Willy Paul pamoja na Rayvanny, na wao waje wapige zile za kwao, zile ambazo zile wanazipiga. Na kwa kuwa ngoma inaitwa Melody, nilikuwa nimeplan pia nimshirikishe legendari Hussein Machozi, naye aje apige pale ladha yake ile.
You're my sweet melody.
Marioo naye lazima ningemweka, angepita hata na ile.
Na kama penzi melody kali mi kwake ndo burudani.
Yaani ni melody tu, bila kumsahau Rayvanny naye angepita na kipande chake.
You're my sweet melody. Oh, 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 oh.
Lakini kwa kuwa ngoma ni kubwa, ilikuwa lazima pia niweke Mmarekani mmoja pale. Guess who?
Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like
Na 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 every day.
It's like my iPod stuck on replay, replay.
Lazima angekuwepo humo. Usicheke. Lakini ndugu waandishi, kwa kuwa yeye kaamua kufanya peke yake, poa tu.